Kushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia wizara hii muhimu sana, Wizara ya Kilimo, wizara ambayo ina mchango mkubwa sana katika taifa letu. Asilimia 26.1 ya pato la taifa linatokana na wizara hii. Lakini wizara hii ni muhimu sana kwa sababu inatoa ajira wastani wa asilimia 65. Lakini si hivyo, viwanda vyetu na malighafi zake asilimia 65 zinategemea wizara hii. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa naomba niweze kumshukuru Mheshimiwa Rais, anafanya kazi kubwa sana. Lakini nimshukuru pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, anafanya kazi kubwa sana kwa mkoa wetu wa Kigoma na hasa katika zao la chikichi. Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Waziri Mkuu amefanya jambo kubwa sana kwenye chikichi, ambapo pamoja na ukuaji mkubwa tunaopiga kelele, lakini jambo la kudhibiti vipimo vya mafuta ya mawese ni jambo kubwa sana katika mkoa wetu wa Kigoma. Tunatuma salamu hizo za shukrani kwake na kwa serikali yote, lakini pia kwa kamati ya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kufanya katika mkoa wetu wa Kigoma. Hivi sasa vipimio vya lita 30 ambavyo vilikuwa vinamnyonya mkulima wa mawese vinaonekana kama bangi katika mkoa wetu wa Kigoma. Hilo tunalishukuru sana. Mheshimiwa Waziri, wewe ni kijana kaka yangu Mheshimiwa Bashe, nashukuru sana pia kwa kazi unayoifanya. Pamoja na mambo mazuri sana ambayo umeyafanya katika wizara yako, ninatambua Benki ya Kilimo TADB imetoa mikopo bilioni 169, lakini bilioni 108 zimekwenda kama direct lending. Lakini si hivyo, bado umetoa bilioni 60 kwa ajili kwenda kwa wakulima wadogo wadogo. Hilo tunakushukuru sana na tunaendelea kuipongeza serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Bashe, hapa liko jambo moja tu ambalo tunakuomba sasa sisi kama vijana, na wewe ni kaka yetu utusikie. Hapa kuna changamoto kubwa sana kwenye benki hii ya kilimo. Ebu wape mtaji kakaangu wafanye kazi. Wakulima wanahitaji mitaji. Benki hizi usipoziwezesha kama hii, hawawezi kupata manufaa makubwa na benki hii. Mheshimiwa Bashe, nitakupa mfano mmoja. Hivi sasa hii benki ya TADB inaweza kukopesha wakulima wetu kwa asilimia 9, lakini wakulima bado wana mizigo mikubwa. Ndio maana tunaomba uweze kuiongezea pesa ili angalau asilimia ishuke 8 mpaka 7 ili mkulima asiwe na mzigo mkubwa sana. Lakini si hivyo Mheshimiwa Bashe, wako watu ambao wanaingia kama mamiddlemen kwenye hii benki ya kilimo, ambao ukiangalia kama mkoa wa Kigoma, ili hizi AMCOS ziweze kukopesheka lazima kuwe na mtu anaitwa pasi. Huyu pasi ndiye atakuwa mdhamini wa mkulima ili mkulima aaminike. Watu hawa jaribu kuwa cut off, kwa sababu huyu pasi ana pasenti yake kwenye mkopo ambayo mkulima atachukua. Ukiwaondoa hawa pasi, unamwondolea mkulima mzigo mkubwa sana. Mheshimiwa Bashe, kwenye kahawa umefanya jambo kubwa sana katika mkoa wetu wa Kigoma. Umeweza kufanya jambo la msingi sana mpaka wakulima wamekwenda hadi kwa mkulima, wanunuzi wamekwenda kwa mkulima direct. Wamenunua kahawa na angalau kwa mkoa wetu wa Kigoma bei si haba. Tunakushukuru sana kwa jambo hilo. Lakini mzigo umeutoa uliokuwepo mwanzo, umeuhamisha kwenye pembejeo. Hivi sasa lita moja ya dawa ya kutibu kahawa iliyokuwa inanunuliwa kwa shilingi 15,000 hivi sasa ni 50,000. Huo ni mzigo mkubwa sana kakaangu Bashe, uweze kuangalia namna gani tuweze kumpunguzia adha mkulima huyu. My brother, nitazungumzia jambo lingine, jambo la mkulima na pembejeo. Wabunge wengi wamezungumza katika hii hali ya mbolea ya ruzuku, na mimi nimekusumbua sana kipindi cha mbolea hii. Mheshimiwa Bashe, nia ni njema ya swala hili na tunaipongeza sisi wabunge ambao tunatoka kwenye majimbo ya vijijini, lakini ziko dosari ambazo zimeingia hapa katikati zilitaka kuchafua nia hii, na jambo hili Mheshimiwa Bashe tutafurahi zaidi ukilifanyia kazi kwa haraka. Mfano tu mdogo ili niweze kumalizia, naona na muda unakwenda. Mheshimiwa Bashe, kwenye hii program ya mbolea za ruzuku wako watu wanne. Kuna serikali, kuna supplier, kuna agency ambaye ni wakala, lakini kuna mtu wa mwisho ambaye ndiye mkulima.
Sasa tunapata shida kubwa sana ambapo tunaona mkulima anapiga kelele, mbolea muda mwingine inamfikia kwa bei ya juu, sio hiyo ya ruzuku. Wakulima wa Mkabogo kule jimboni kwangu, wakulima wa vijiji vya kule Kalinzi wameweza kufikiwa na mbolea kwa bei ya 120,000 mpaka shambani, wakati ili hali hii mbolea ni shilingi 70,000. Ukiangalia hapa katikati ni kwa sababu hawa mawakala wana sababu kuu mbili. Hawa mawakala, ya kwanza, wao wanaweza kutoa zile mbolea kwa mkopo, manake ninyi mnamlipa supplier, mnamwacha agent. Huyu agent hana mtaji mkubwa wa kuweza kupeleka mbolea mpaka kwenye tarafa na vijiji, lakini angekuwa na mtaji mkubwa angeweza kufikisha mbolea hii hadi kwenye vijiji. Sasa changamoto kubwa, unakwenda kumlipa supplier cash, unamwacha agent huyu aende akazungushe mbolea kwa pesa yake. Matokeo yake mbolea haifikishi. Ukiangalia pale Kigoma, agent alikuwepo mmoja pale Kigoma mjini. Kigoma mjini hakuna wakulima, sisi vijijini ndio tunalima, lakini hakukuwa hata na wakala hata mmoja. Kitendo ambacho kimeongeza hii nia njema ikaonekana kuwa nia mbaya, lakini tunaamini kwa jambo kubwa ambalo unaendelea kufanya, ukaifanya hii kazi kwa ustaarabu mkubwa sana ili wakulima wetu waweze kunufaika na hali hii. Mheshimiwa Spika, nisimalize bila kuunga hoja mkono na kushukuru sana kwa kunipa nafasi.
Asante sana.